I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Jumamosi ya Septemba 21 niliamka asubuhi sana nikigafilika kuwa ni siku ya Jumapili, siku ya Dominika. Hivyo nikiwa namwamsha binti yangu amke ajiandae tuelekee kanisani, binti yangu akanijibu, baba leo sio Jumapili, baba leo ni Jumamosi. Hiyo ni saa 11 dakika 37 ya alfajiri ya Septemba 21, 2024. Kwa hiyo nikarudi kitandani kulala huku usingizi umekata.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Nikiwa kitandani mawazo yangu yakarudi miaka mingi, nadhani ni mwaka 1987, mimi nikiwa na mdogo wangu anayeitwa Modestus Makwega. Tumetoka shule ya msingi Mnazi Mmoja ambayo ipo wilayani Ilala, Dar es Salaam. Shule ipo katikati ya jiji la Dar es Salaam.
We have had a lovely day at Jabulani.
Siku ilikuwa siku ya Jumanne, tukafika kituo cha basi cha Mnazi Mmoja, tukapanda UDA la Temeke kupitia shimo la udongo. Tunawahi mafundisho komunio ya kwanza.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kituo cha Kiroho Mbagala. Huko MwAnA kwetu anasomeshwa na katekista Mbunda, naye Modestus anasomeshwa na katekista Kidiwa. Muda nilipofika Uhasibu, huyu Modestus Makwega akamwambia MwAnA kwetu, kaka, tunachelewa mafundisho. Mwalimu wangu katekista Kidiwa hana shida, ila katekista wako ni mkali. Unatambua zile fimbo zake anazozificha nyuma ya kabati. Leo ukichelewa utachapwa tena. Tushuke Mtoni Azizi Ali. Kweli tulipofika Mtoni Azizi Ali tukashuka vizuri na kubaki hapo kungoja basi linalokwenda Mbagala. Msikilizaji wangu, nikurudishe nyuma kidogo. Wanafunzi wa komunio ya kwanza walikuwa wanasoma siku mbili kwa wiki, na kanisani walitakiwa kuonekana kwa lazima mara zaidi ya 4, yani Jumatano mafundisho na kusali ibada ya misa ya Mtakatifu Antonio Padua, ambaye sala yake inasema, yeye Mtakatifu Antoni wa Padua uliye mpole zaidi ya watakatifu wote, upendo wako kwa Mungu na kwa binadamu wote umekustahirisha sana ulipoishi hapa duniani. Hiyo ni sehemu tu ya sala hiyo naikumbuka. Jumamosi pia asubuhi tunatakiwa kwenda kanisani. Hii ilikuwa ni siku ya usafi wa kanisa na mafundisho ya komunyo ya kwanza. Na jioni tulitakiwa kwenda kusali rozari katika kanisa dogo pale la Mtakatifu Antoni wa Padua. Alafu Jumapili jioni misa ya watoto ya saa 10:30, ambapo hao vijana wa komunyo ya kwanza ndio walikuwa wanaimba kwaya. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kwetu na mdogo wake wapo Mtoni Azizi Ali pale wanangoja basi wapande wawai Mbagala kwenda kule Mbagala Misheni, mafundisho ambapo saa 9:30 alasiri wao wameshafika katika chumba kile cha mafundisho, ambapo chumba chao cha mafundisho ilikuwa jirani na ile nyumba, kinapakana na nyumba ya mapadri pale katika kanisa dogo la Mtakatifu Antonio wa Padua pale Mbagala Spiritual Center. Msikilizaji wangu, hiyo sasa inakwenda saa 9 na ushie mabasi hakuna ya ambayo yako tupu. Tukiwa hapo basi zinapita zimejaa. Kwa hiyo msaada wetu labda ilikuwa mabasi ya UDA na liwe tupu, lakini basi hilo halitokei. Tukiwa hapo ghafla ikasimama Land Rover ya rangi ya blue. Ikiwa inasimama, watu wazima wakaikimbilia. Walipofika wakaongea na wale jamaa ambao wako ndani ya ile gari. Ilikuwa na dereva na mtu mmoja pembeni. Mara ikasikika sauti inaita, "Nyie wanafunzi njooni mpande." Yesu wangu. Msikilizaji wangu, mimi nilishtukia na mdogo wangu tayari tushaingia ndani ya Land Rover pamoja na wanafunzi wenzetu wengine ambao walikuwa wanasoma shule zingine. Sikuwa nawafahamu hata mmoja zaidi ya mdogo wangu tu. Ambapo hapa sasa watu wazima wamekataliwa kupanda hiyo gari. Tulipokuwa garini, huyo abiria pembeni, yani dereva kwa abiria pembeni, akawa anatuuliza majina yetu na shule tunazosoma. Alipotuuliza mimi na Modestus, tukamwambia shule tunazosoma. Alafu akasema, mbona mnasoma? Kwa nini mnasoma? Kwa nini mnasoma mbali? Kwa nini msisome Mbagala? Modestus Makwega ambaye alikuwa mdogo wakati huo, nadhani kama ana miaka kama 10 ama 9, akasema tunasoma shule ambayo mama anasomesha. Huyo abiria pembeni huyu akawa anacheka hapo, anatutania, ah, nyinyi kumbe mnapenda kusoma shule ya mama yenu. Gari ile ikaenda. Tulipokuwa tunafika Mbagala Misheni, tukawaambia jamaa, jamani, sisi tunashuka hapo Mbagala Misheni. Kwa Land Rover hivi Fender nadhani ikasimama, tukashuka. Wanafunzi wetu waliobaki mbele ya ile Land Rover wakafunga mlango. Sasa ile Land Rover baoni ikaa imeandikwa mbunge wa jimbo la Temeke. Jamaa mmoja mfupi hivi mweupe kama chotara hivi. Tulishuka haraka haraka tukakimbia kufika chumba cha mafundisho kule kanisani. Kwa Modestus akaenda kwa katekista Kidiwa, mimi nikaenda kwa katekista Mbunda, yule mwalimu katekista mkali yule. Kwa mimi nilipofika chumba kile cha mafundisho ya katekista Mbunda, niko na wenzangu washawahi wameshakaa kwenye mabenchi na mimi ndo niingia nakaa. Katekista akawa sasa anafungua karatasi ile ya mahudhurio. Akaanza, maana jina langu lilikuwa ni herufi A, kwa akaanza kusoma jina langu la kwanza, akasema Adeodatus Makwega. Katekista Mbunda kana alikuwa anakosea jina langu, badala ya kuniita Adeladius akaniita Adeodatus. Adeodatus Makwega. Nikaitika nipo. Akasema leo mwanafunzi wa Mnazi Mmoja kawai. Wanafunzi wa mafundisho wanacheka, akiwemo rafiki yangu mmoja ndio bwana Edwin Ngutu, ambaye siku hizi na amekuwa ni mlokole. Kwa hiyo tukasoma mafundisho yale vizuri. Baada ya ibada ile ya misa ya Mtakatifu Antonio wa Padua, tukawa sasa tunarudi nyumbani sasa. Tukawa tunasimuliana, yani leo katuokoa mbunge wa Temeke, Masudi Ali Masudi, vinginevyo ni leo mimi ningechapwa kama Jumanne ile iliyopita. Na kuomba msikilizaji wangu nikurudishe nyuma Jumanne iliyotangulia kabla ya Jumanne hii tulipopata lifti ya mbunge huyu Mheshimiwa Masudi Ali Masudi marehemu huyu. MwAnA kwetu, nilichelewa tena mafundisho. Utetezi wangu ulikuwa nasoma mbali. Katekista Mbunda akasema, sawa unasoma mbali. Akauliza katika wale wanafunzi wa mafundisho ya ya kwanza, jamani, humu yumo mwanafunzi mwingine anayesoma shule ya msingi Mnazi Mmoja? Binti mmoja anaitwa Catherine kutoka Mtoni Mtongani, aliyekuwa anakaa pale Mtoni Mtongani pale treni inapita juu, leli chini, nyumba ya kwanza ya pili ndio nyumba yao ilikuwa. Sijui mpaka leo kama ni nyumba yao, nadhani itakuwa pengine imeuzwa. Nyumba ya kwanza ya pili ndio ilikuwa nyumbani kwao pale Mtoni Lelini, yani juu treni, chini magari. Akanyosha mkono Catherine, yeye akasema mimi nasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja. Kwa hiyo Catherine akawa amewahi. Kwa hiyo MwAnA kwetu hakuwa na utetezi, alichanazwa bakora. Kwa hiyo katekista akachukua bakora nyuma ya kabati lake, kwa nikawazwa bakora ya kuchelewa, maana mbona Catherine kawahi wakati wote mnasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja? Kwa sasa wakati hapa sasa, kumbuka tunarudi nyumbani, tukio lililotangulia hapa, tunarudi nyumbani tunaongea sasa na yule, tuko na Edwin Ngutu, tuko na Modestus na vijana wengine ambao wengine nimewasahau majina yao maana ni miaka mingi. Kwa Edwin Ngutu huyu ambaye sasa hivi ni mlokole, akawa anasema Adelardus ameonewa, maana Catherine huwa analetwa na gari ya baba yake, anachukuliwa shuleni, analetwa mpaka kanisani, tofauti na Adelardus ambaye anapanda UDA. Kwa haya maneno tunazungumza, kwa tukaenda baadaye kila mwanafunzi wa mafundisho akafika nyumbani kwake. Kumbuka msikilizaji wangu, haya yote MwAnA kwetu anayakumbuka. Yupo kitandani kwake, nyumbani kwake, Septemba 21, 2024, siku hii ambayo amedamka asubuhi akidhani kwamba ni Jumapili, kumbe ni Jumamosi. Ni Jumapili ni Septemba 22, lakini Septemba 21 yeye alidamka asubuhi akidhani kwamba ni Jumapili, ili awahi ile misa ya asubuhi. Misa ya kwanza ile ya Jumapili ya asubuhi ambayo inaanza saa 12.
Nyamazeni watu wote.
Mabibi na mabwana, kwa mara yetu ya kwanza Kindi wa Afrika wanawaimbia Nzangu amkuwa jamaa,
Jambo wote.
Juma amkuwa jamaa.
Jambo wote. Afrika kote inapendwa twisti. Afrika kote inapendwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba. Afrika kote inapendwa twisti. Afrika kote inachezwa twisti. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na kuimba. Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze, tuimbe twisti. Sisi wanyama wa mwituni. Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze, tuimbe twisti. Tucheze, tuimbe twisti. Sisi wanyama wa mwituni.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo?
Kwa hakika shabaha ya makala haya zipo nyingi kulingana tu na yule mtu anayesikiliza makala haya. Lakini siku ya leo, msikilizaji wangu, ninakupa moja tu. Mbunge wa Temeke wakati huo marehemu Masudi Ali Masudi, ambaye jimbo la Temeke lilikuwa ni Temeke yote ile, Tandika yote, Mtoni yote, Kurasini yote, Shimo la Dongo yote, mpaka Mbagala, mpaka Kigamboni yote ilikuwa ni jimbo la Temeke. Huyu marehemu Masudi Ali Masudi aliwasaidia kina MwAnA kwetu wakiwa wadogo, ambapo tukio hilo lipo katika kumbukumbu ya MwAnA kwetu hadi leo hii. Kwa hakika ni miaka mingi. Ndugu zangu ambao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tambueni kuwa hapa duniani hatuishi mara mbili. Yaani kama unaishi afu tena unaenda unarudi afu unaishi tena, hiyo hapana. Dada yangu Dr. Tulia Ackson, angalieni maneno yenu yanarekodiwa na akili za watu. Michango yenu vikaoni inarekodiwa na akili za watu. Sheria zenu mnazozipitisha, msipokuwa makini, jamii itawananga, si nyinyi tu, hata watoto wenu hapo kesho. Na kama ukijaliwa uhai, itakuwa mbaya zaidi, maana utatamani kurudi kuja kurekebisha pale ulipokuwa umekosea, lakini nafasi hiyo hautoipata tena. Wabunge na viongozi wetu katika bunge, tumieni nafasi hiyo vizuri, wakati haurudi nyuma. Sasa hivi watu wanaandamana, wanaamini kwamba maandamano yatawasaidia, lakini pengine wangepewa nafasi bungeni, watu wangelalamika, wangeeleza, wangesikilizwa, yangetatuliwa, watu wasingekuwa na akili za maandamano. Watu wanakuwa na akili za maandamano wanapoona mlango mmoja, milango unafungwa. Kwa ukifungua milango, hakuna mtu atakayefikiria habari ya maandamano.
Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza. Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, nyinyi mnapenda kusoma shule ya mama. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Mali ya mwenzio siyo mali yako, si ya kuringia. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza. Bibi